Fungua Biblia yako. Kuna tatizo leo watu tutembea na Biblia. Na kuna hatari kubwa ya Biblia katika simu. Mimi sisemi kwamba isiwemo, iwemo, hata kwangu mimi ninayo na najifunza na huwa nasoma. Lakini Biblia ya kwenye simu, ndani ya Biblia katika simu kuna vishawishi. Na unakuta mtu anataka kabisa kufungua Biblia asome, lakini anajikuta anafungua na mahali pengine. Sasa ile nia ya kusoma Biblia inaachwa, shetani anaingia kwenye macho na tayari anaingia kuleta kitu kingine. Sasa unakuta, na ndio maana hata leo nataka kukuambia leo tunataka tujifunze uone pepo anavyofanya kazi hata kupitia katika hizo simu. Na muda wako wa kuitafuta Biblia hii kuitafuta kuisoma, unaona ni mzigo, na unaamua unakatiza kwenye simu, na simu ni haraka sana, na tayari umeshabonyeza, umeingia kwenye vitu vingine. Shetani anakuambia sawa, muda unaotumia kuangalia vitu vingine humo ndani, vitu hivyo vingine ndani. Alafu nataka nikwambie wapendwa, unajua tuko kwenye biashara, amen? Tuko pia kwenye ulimwengu wa nini? Wa biashara. Unakuta watu wengine wametunga li hadithi au wanafanya kituko cha kijinga mule ndani ya simu, na ukifikiri labda ni kweli, hayo hayo hayafanyi, lakini kukufanya wewe tu. Unajua unapofungua ile nini? Wanasema ni unapofungua simu kwenye ule mtandao, yaani unapoingia kwenye kile kale ka point ka kitu kale kwamba nataka niangalie, mnajifanya kama hamuzioni lakini mnazionaga. Mnajikausha. Ipo ya nani? Bwakila. Iko Bwakila. Bwakila zina nini na ile sauti yake hiyo imo. Na kuna vitu vingi vimo. Sasa mtu anataka kusoma Biblia, anafika akibonyeza Bwakila na akianza kusikiliza mambo yake, na shetani anasema hapo hapo, shikilia hapo. Sasa utaanza kufanya nini? Kuzibonyeza zile zinakuja za Bwakila. Dakika 5 zinapita za kwanza, za pili zinapita, nyingine 10, na nyingine utakuta saa nzima huko kwa nani? Neno la Mungu hujafanya nini? Hujalisoma. Naona? Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yanapoteza. Kwa hiyo adui anaziingilia hii milango mitano ya nini? Ya ufahamu. Milango ya mitano ya ufahamu, shetani anashambulia sana. Na akijua kabisa akishambulia hiyo milango mitano, Biblia hautaisoma. Kwa hiyo anza kujenga tabia ya kusoma neno la Mungu, Biblia. Uwe na Biblia yako, achana na mambo ya simu, weka pembeni. Kama unakwenda kusoma Biblia, soma Biblia. Tafuta Biblia. Nenda kaangalie Yesu anazungumza nini, mafundisho anasemaje. Fungua pale. Hautakuwa na muda wa kukupeleka tena mambo mengine kwa Bwakila wala kwa toto sijui tundu sijui vitu gani. Kuna mambo ya ajabu ndani humo. Nataka kukwambia mpendwa, mimi nataka nikujenge msingi kwenye neno la nani? La Mungu.